Kwa hiyo atakayekuwa anapewa hii tuzo, kuna kiasi cha pesa kitakachokuwa kinaambatana na hii tuzo. Na hii tuzo siku ya leo, hata anayekwenda nadhani anayekwenda kuipata nadhani mmekwisha mfahamu, si ndio? Lakini kwenda kama mjamfahamu, basi muda si mrefu mtamfahamu. Tutakwenda kumtambulisha, na baada ya miezi 3 tena mwezi wa 6 tutakwenda pia kuwa tena na tuzo nyingine tena. Kwa hiyo hizi tuzo nyingine zitakazokwenda kuwepo mwezi wa 6, tutakuwa pia na tuzo upande wa wanafunzi. Tutakuwa tunatoa tuzo pia. Kwa siku ya leo tumeona tulianzishe tu, afu tujipange sasa. Tutakuwa tuna tuzo ya mwanachuo bora. Tutakuwa tuna tuzo ya mwanafunzi bora kutoka Tarime Girls Secondary School. Lakini pia na kwenye mitihani wale ambao watakuwa wamefanya vizuri, na wao pia itabidi tuwe tunawatambua, tutakuwa tunawaita na wao pia wao wanakuja, tuwe tunawapa tuzo. Mwaka jana nimesimama nimetoa tuzo ndani ya mkoa wa Mara wote, tuzo ambazo ziligharimu si chini ya milioni 12, nikishirikiana na aliyekuwa RIO pamoja na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Malima ambaye sasa hivi yuko mkoa wa Tanga, na RIO ambaye tulifanya lile zoezi vizuri. Baada ya pale alikwenda akapanda cheo akaenda kuwa mkurugenzi wa elimu Tanzania nzima, yuko TAMISEMI. Tuzo ya mkoa wa Mara. Nimeshatoa tuzo mkoa wa Shinyanga, nimeshirikiana na mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Sofia, tumetoa tuzo pale. Na sasa hivi pia nimekwisha andaa tuzo za mkoa wa Simiyu, muda si mrefu tutakwenda Simiyu. Nimeshatoa tuzo, nimeshaandaa tuzo za mkoa wa Geita, muda si mrefu tutakwenda Geita. Hata katika kikao cha juzi cha wakuu wa shule kanda ya Ziwa, na wao pia niliwaambia, na sisi pia tutakwenda kuandaa tuzo za TAHOSA za kanda ya Ziwa. Na sasa hivi nimealikwa na kanda ya Magharibi kwenda kule kwenda kutoa speech kwa wakuu wa shule wote kanda ya Magharibi. Juzi nilikuwa na kanda ya Ziwa ambao wale ilitakiwa waje wafanyie kile kikao hapa. Mkoa wa Mara nilileta wakuu wa shule wote wa mkoa wa Mara hapa. Unakuta katika huu mkoa wa Mara kuna wilaya nyingine pia wao walitamani wale wakuu waende kule, lakini wakiweka chini, wakioanisha, taasisi ya Profesa Mwera Foundation ikawa ina image na kuja juu. Wao walikuja hapa na wote mliwaona, tulikaa na wao tukazungumza na wao, na kile kikao cha kanda ya Ziwa kilitakiwa na chenyewe kije hapa.
Na mimi binafsi niwapongeze, niwapongeze, niwapongeze kabisa kabisa kwa upendo mliouonyesha kwa namna hii. Kwanza kuja katika shule hii ya Mwera Vision na chuo hiki cha Profesa Mwera. Mungu amani awabariki sana. Hebu jipongezeni kwa makofi mazito katika mapito hayo. Naomba na wewe ujifunze kitu kwenye mapito, changamoto unazopitia hapa, aidha za kukosa karo, karo haipo. Jifunze kitu, hauko hapa kwa hasara, bali uko hapa kwa faida, kwa jina la Yesu.
Kumpongeza mkurugenzi kwa kutambua hili na kuitenga siku ya leo kuwa ni siku ya kuwapongeza watumishi wale ambao wameonyesha utendaji uliotukuka wenye ufanisi na tija katika kuiendeleza taasisi ya Profesa Mwera Foundation. Nipende pia kuwapongeza watumishi wote kwa moyo ambao mmeuonyesha wa kujitolea katika kufanya kazi kwa ufanisi. Tunapokwenda nyumbani kwa wiki hii moja, tuwe mabalozi wema. Jinsi tutakavyokuwa tuna tabia tutakayoonyesha kule nje, the way we shall be carrying out ourselves while we are outside there should reflect and should really be in a way that would attract any other person aliyeko huko nje kuona ya kwamba kweli hapa ni mahali pa kumpeleka mtoto. Mzazi nyumbani pale ashawishike kuona ya kwamba kuwepo kwako hapa kumekujenga kimaadili, kumekujenga kiroho na kukubadilisha, na atamani ya kwamba amlete mtoto mwingine hapa kuweza kuchota hayo uliyoyachota wewe.